Alo, alo, alo famille. Leo tuko naongea juu ya macomportement zimoya zetunaonaka mu société, na zile comportement ni macomportement gani? Tukipana kwanza mfano, unaona mara mingi mafamille fulani, unaona baba najirespecte, mama najirespecte, banaweza kuwa hata ni batumishi ya Mungu ama tu batu tu kawaida, lakini batoto banda banaharibika, batoto bo munatokamo bamaibobo, bambaraga, batoto biko na maréputation ya mubaya bya vile. Alafu kuko benye banaweza kuwa ni bazazi benye swata bajicomportaka nabo muzuri na inaweza kutuma batoto nabo wanaenda vile vile. Mais kuko bazazi bengine surtout ndio benye kwasemea benye biko na comportement mzuri na tunasikia kama ni batumishi ya Mungu, lakini batoto wanakuwa na maréputation mbaya. Sasa najulizaka inatokanaka na nini? Na wewe peke unaweza jiuliza ta inatokanaka na nini? Eske ni kosa ya muzazi ama ni mutoto entourage yake njo ya mubaya, barafiki bya vile? Basi tuseme nini kama tukijipose le maquestion zote? Mi nilikia comprendre kitu kimoya, kuko batoto be banakwaka banaishi inaweza tokana pia na hali ya bazazi balikuwa kana jicomporte ama nijifasilie. Tusisahabu ya kuwa mwabile vitu muko kurizi kuko batoto banaweza kuwa biko ba innocent ama innocent kama inaexiste nao vile mu français, alafu banarizi swate baba mama balifanyaka makosa, kisha wakamwambiaka nao mtoto wako atakulipaka. Sasa unaona binakuwa génération en génération, unafanya yote uwezekana, lakini batoto wanakushindaka ni bambaraga ni banini. Inaweza tokana wewe mzazi na wewe ulikuwa unasumbua bazazi, alafu na weye unakia biishi sa unazala na weye baba unaweza kuwa ulikuwa unasumbua batu mu quartier ama ulikuwa unasumbua bazazi na wewe unakia biishi pia. Njo kunaona watoto bako tu njo benye bakamatikake. Nani mtoto malifaa madégâts mu quartier ni weye, aliba kitu ya watu. Batoto boko nazala babwana ya batu bakutosha mamimba bile vyote. Alafu kwa mwisho nilitaka kusema kama wewe mzazi unajikuta binakufikia vile, jua kuwa ni maréclamation, na zile maréclamation zinaweza tokana soit na makosa zenye ulifanya ama zinaweza kuwa ziko kuwe, lakini muko munaishi vilitokaka ku barrière parent njo vile. Na kuko comportement ingine yenye mtoto anaweza kuiga soit mu entourage yenye ikuamo inamfanya barafiki banaingia mole malwenge na banaanza kufanya bitu ya vile. Na ikuko ingine tena pia ni bitu bebiko spirituel, ni bitu bebiko spirituel. Kama mtoto anapenda kuiga vile, anaweza kutanana na mtu mwenye kuna mahali za mubaya, na zile hali za mbaya zinamufanya alitembea na mtu mwenye na hali ya mubaya, na anapata ile mazara ama anapata ile mamalediction ninamufanya vile. Unaona tu mtoto kulimoya anapita na geuka kamatiki hata nani mu quartier banakuwa na mushambulia bamama ya mabunyumba ya batu, oh, alikamata babwana ya batu, kuna ta garçon anatokanaka tu na bamama tu, ye izifata bafilme anafata tu bamama. Kuko ile hewa ingine, pepo ingine iko vile. Alafu nawazia umenisikia, ile inaweza kuwa parmi nazo machanzo chanzo zinaweza kutuma batoto na batu abakamatike mu mahali za vile mu société, na inaweza kufika hata na mtu ameoa ama ameolewa, lakini iko tu anaishi zile hali. Unajua nini naweza kukusaidia tu ni kwenda kutafuta Batumishi ya Mungu wanakusaidia. Paske siwezi kuencourager se wende tena kuba ba père spirituel tuseme wale bafa bitu ya uganga nini bababu, hapana. Bale nabo ndio wanakaka ongezea tena mazara kwingine mazara. Wakati unaenda kupatia solution, anaongeza njoo shida kwingine, lakini ya mzuri ni kwenda kutafuta watumishi ya Mungu wenye biko dini, benye banatembea vizuri na bale ndio banaweza kukusaidia. Si kwamba niko mhubiri, hapana, ni utafuti tu yenye nilifanya na nilikuwa tu mimi naviwaza kwa sana na ni ile na niongeze kusema ya kuwa unaweza kujiswali tena, jua nini watumishi ya Mungu mara mingi banazalaka batoto mara mingi wenye bichwa haikamatiki. Unajua kuko watumishi ya Mungu benye banakuwaka banajicomporter mzuri, na wakati uko nafukuzana na mapepo uko unaponya watu, unafanya ile yote inaweza fa maretour, na kama wewe unapotoka tu kidogo, ile maretour inapasha kukamata, na kama hauombe sana inaweza ingia kwa familia yako. Ile nayo iko parmi maeffets zingine zinaweza kamata familia ya watumishi ya Mungu. Ndio maana kama uko mtumishi wa Mungu unaomba bila kuchoka na bila usichoke na usikuwe unakosa kutia familia yako kila siku juu ngisi unakuwa unapigana na ile nguvu za giza ama ile macombats spirituel, ujue naona njoo vile zinapasha kukutafutisha juu zikuangushe juu na baderanjaka. Ni ile tu, si kwamba niko mhubiri, hapana, lakini niliona hii jambo ni kitu ya maana sana. Nilikuwa mnajifunza siku za kutosha, alafu nikasema tuipartage pamoja. Ukifurahia na ujumbe yenyewe mimi nakupatia kwa siku ya leo ni mzuri, usikose kufollow page yangu, usukume ujumbe ama message, utakuwa nafanya bien, na kupartager kwa bengine, utakuwa nafanya bien. Niite Chiram John Chiri, utakuwa nafanya bien. Ni émission Kengele ya Mjini, Kiswahili Facile, TV yako Chiram John. Basi nashukuru, Mungu akubariki. Usikose kunifollow na kuna nyimbo pia katika YouTube yangu na channels yangu ya YouTube na page zote ya téléchargement unaweza kunipata. Asante sana.